فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ndugu yangu alikuwa anaumwa na sasa ameshafariki, Allah mrehemu, na aliwaambia ndugu zake kuwa hadaiwi na mtu fulani. Wakati mtu huyo anayetajwa alikuja baadaye kudai kwamba anamdai ndugu yetu, yani marehemu huyo, na kuna ushahidi wa watu watatu ambao walikuja kusema kwamba marehemu aliwathibitishia tokea mwanzo kuwa fulani huyo hamdai chochote, na katika mahesabu ambayo akipiga yeye katika muamala wake kwamba yeye ndiye anamdai huyo anayedai. Je, sisi ndugu tuliobakia tufanye nini kuhusu deni ambalo linabishaniwa? Aljawab, al-aslu fi ad-daini an yakuna muwaththaqan ka an yakuna maktuban wa tamma al-ishhadu alayhi. Jawabu ni kwamba asili ya deni, ikiwa deni limetokezea baina ya watu kukopeshana, basi liwe deni ambalo limeandikwa, liandikwe manake maelezo yake, na pashuhudishwe mashahidi wawili, yani kwa uchache au tuseme kwa ukamilifu kisheria mashahidi ni wawili, wakizidi si tatizo, lakini wa mashahidi wawe wawili. Sasa ndani ya Qur'ani tukufu amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah. Ni aya refu kwamba enyi mlioamini, mtakapokopeshana, mtakapodaiana manake mpaka muda maalum, yani wa kulipa deni hilo, basi andikianeni, faktubuhu, andikeni lile deni, na andike mwandishi baina yenu kwa uadilifu, wala sikatai mwandishi kuandika kama vile ambavyo alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu, yani kuandika kwa uadilifu na ukweli. Sasa kwa jumla kwamba mithali huyu ndugu aliyefariki, yeye alitoa uthibitisho wake tokea wakati uhai kwamba fulani hanidai chochote, na baada ya kuwa shapiga hesabu katika mambo yake yote na yeye mwenyewe anajijua ukweli wake na uaminifu wake, mithali kwamba alitoa ushahidi kwamba yeye hadaiwi na fulani, basi kauli hiyo ndiyo kauli ambayo inafanyiwa kazi. Mithali hapa kutokezea ushahidi uliokuwa imara madhubuti unaotengua kauli ya huyo ndugu aliyefariki, kwa sababu huyu ambaye anadai kuwa anadai ni lazima yeye alete ushahidi kuwa anadai, kwa sababu yeye ndiye mwenye kudai. Albayina almuddai, ni lazima atoe ushahidi kwa sababu ndio anadai. Ingelikuwa ametokezea mtu anasema kwamba yeye anadaiwa na marehemu, basi hakuna haja kutoa ushahidi, kwa sababu ni kwamba yeye anarejesha haki ya watu. Lakini ikiwa yeye anakuja mtu anadai haki ya mtu mwingine, anadai haki ya marehemu kutoka marehemu, huyo lazima atoe ushahidi, kwa sababu yeye anataka kuondosha umiliki wa kitu au sehemu katika mali ya mtu mwingine, ni lazima ushahidi upatikane. Na mithali huyo ndugu ameweka mashahidi na alihusia kabla na akathibitisha kwamba yeye hadaiwi na huyo mtu, na mashahidi akawathibitisha katika hilo, basi kauli inayofanyiwa kazi ni kauli ya huyo ndugu, ila ikitokezea kuwepo ushahidi wenye kuwa na usahihi, ushahidi makinifu kwamba haikuwa sawa hivyo alivyosema marehemu, hapo ndipo italazimika kulipa baada ya kuthibiti kwa hoja na dalili na ushahidi kamilifu. Vinginevyo basi hukumu inabakia katika asli, na asli ni kuwa mtu hadaiwi. Hii ndo asli ilivyo mpaka ithibiti kuwa anadaiwa. Na asli ni kuwa mtu hana dhima, hana dhima mpaka ithibiti ile dalili au hoja ya kwamba huyu ana dhima ya kitu fulani. Al-aslu bara'atu dhimma. Kwa hivyo hao ndugu wa marehemu Wasilipe gharama yoyote kumlipa mtu yule, midhali hapakuwa na ushahidi wa madai yake. Tabakia kauli ya yule ndugu yao ndiyo kauli yenye nguvu, midhali amethibitisha kuwa hana deni lolote wala hakuna mtu ambaye anamdai. Na ikilazimu kuwepo tofauti yoyote, basi ni kurudi katika kumbukumbu za miamala yao ikiwa zipo, lakini vile vile kwamba ikiwa anadai yeye vile, basi arudi katika njia za kimahakama, kama mahakama ya kadhi, kisha akathibitishe kwa ushahidi wake yeye sasa, ambao utatengua maelezo ya wale wa mashahidi wa awali na ushahidi wa mtu mwenyewe ambaye ni marehemu. Na ikiwa hakuna ushahidi huo, basi hakuna haki ya kumlipa chochote, midhali hapakuwa na ushahidi. Wallahu ta'ala alam.